Sasa ujio wa wachezaji wa aina hii wa kariba hii kama Franklin Navarro, lakini pia nishataja kina Bruno Gomez, wengine wakina hao waliopita Simba, wakina Fraga, wakina nani, wakina Federico. Hivi hao watu wanavyokuwa wanatoka katika mataifa ya huko, lakini pia katika bara ambalo tofauti na Afrika, kuna kitu ambacho pengine wanakiongeza kwenye ligi yetu ya Tanzania?
Kwanza kabisa wanaongeza thamani
Thamani kivipi?
ya ligi yetu. Kwa sababu Amerika sio hapa shekhe, Amerika ni mbali sana. Wanapoongeza thamani ya ligi yetu, kwa maana ya kwamba wanazidi kuongeza idadi ya watu watakao wanazidi kuifuatilia ligi yetu, kwa sababu mtu kama huyo unamsema Frank Meli Navarro ni mtu ambaye kule ana ndugu zake, ana ndugu jamaa na marafiki, watahitaji kujua yeye Tanzania kaenda kufanya nini.
Wanazidi kuifuatilia.
Kwa sababu kama kaenda kaja kucheza kama kazi yake ni mpira, kaja Tanzania, lazima watafuatilia. Na sasa hivi dunia imekuwa kijiji shehe.
Okay.
Kupitia television utakuwa unaangalia mechi za Azam FC, mitandao ya kijamii ipo, kuna ma Instagram, kuna ma Facebook, kuna ma Twitter, kuna manini.
Mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo vitu kama hivyo kuongeza thamani na kuongeza chachu na kuwaletea wachezaji wetu wa Kitanzania, kuzidi kuwabadilishia mawazo kwamba hata wao wanaweza wakatoka huku wakaenda kule walikotoka wao.
Hivi kweli eh?
Inawezekana shehe, wako watu wengi tu. Kuna mtu anaitwa Haminyo. Mimi ni soba wangu mkubwa sana.
Okay.
Haminyo yuko Thailand anacheza mpira.
Thailand.
Thailand. Mtanzania yuko Thailand.
Anakiwasha.
Anakiwasha, anacheza panga pangua.
Kwenye kikosi.
Kwenye kikosi chao. Na ni mchezaji tegemezi na ni team captain Thailand. Shehe, unasemaje? Thailand ni hapa.
Thailand yuko mbali sana.
Si Asia hiyo.
Asia, bara la Asia hiyo.
Si bara la Asia Thailand. Yupo huko anafanya kazi. Anachukua maokoto ya huko, anaishi nao. Yuko ndugu yangu yule pale mimi, Bwana Hamisi Hamisi.
Kwa hiyo ujio wa hawa mabwana kuna kitu ambacho wanawaongezea pia wachezaji wa ambao wapo hapa hususan wazao.
Tena sana na kuwatengenezea connection kubwa sana.
Connection.
Kuwatengenezea connection ndio maana yake, kwa sababu mtu anapokuja kama mtu kama Navarro anapokuja kucheza Azam, tayari yule anakuwa na agency wake. Je, agency yake akija hapa akaona kipaji kizuri kipo Azam FC, kipo Simba Sports Club, kipo Yanga Afrika, kipo JKT, akakipenda, si anaweza akakitengenezea connection kutoka hapa kwenda sehemu fulani?
Okay.
Kwa sababu ni moja ya sehemu ambayo wachezaji wetu wanafeli. Wanakuwa na uwezo mkubwa, ila wana mameneja ambao mameneja wenyewe ni mameneja wa kuishia humu humu, connection ya kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine hamna. Sio kwamba wachezaji wetu hawana ubora kwenda kucheza kwenye mataifa mengine, wanao. Lakini kama unavyojua mpira ni biashara.
Naam.
Na ndani ya hizo biashara kuna watu ambao wapo, kwa watu kati wapo. Wani watu wakati wapo. Middleman yuko sehemu yoyote duniani, worldwide middleman huwezi kumkwepa. Kwa maana basi connection ndio inasaidia vitu kama hivi hapo.
Na labda pengine endapo wakiongezeka na kuwa wengi zaidi katika taifa la Tanzania ambalo tuna ligi yetu ambayo inafahamika kwa jina maarufu NBC Premier League, pengine inaweza kuongeza chachu ya ligi yetu kupanda thamani barani Afrika kutoka nafasi ya 5 na kupanda juu zaidi.
Tena sana tu, sana.
Kivipi?
Kwa sababu navutiwa sana yani kwa nini thamani inaongezeka? Leo hii Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki na Kati naijumuisha na Kongo.
Okay.
Naijumuisha na Kongo. Nitajie wewe wachezaji wangapi wanaocheza ligi ya Kongo ambao wanaenda kushiriki AFCON?
Wanaocheza ligi ya Kongo.
Sidhani kama
Kwa haraka haraka ukiangalia kwenye squad ambazo wameitwa Afrika tu hapo hapana.
Amna, yuko mmoja ambaye anacheza TP Mazembe. Nenda ligi ya Kenya. Ni mchezaji yupi? Sio Mkenya. Mchezaji anataka kutoka alikotoka, iwe Ivory Coast, iwe Nigeria, iwe wapi, kaja kucheza pale, alafu kaitwa timu ya taifa, anaenda anaupiga leo hii anaiwakilisha timu yake ya taifa, mfano labda Burkina Faso nani? Unapata jibu hakuna. Nenda Uganda. Unapata jibu?
Hakuna.
Lakini ukija Tanzania sasa hivi wanazidi zaidi ya watatu wanne. Nasema uongo kweli?
Uhakika wapo.
Kuna Stephane Aziz Ki, kuna Diarra, mpaka sasa hivi watu wanainonga, wana uhakika wa Inonga.
Wana uhakika.
Zambia wako AFCON hawapo.
Wapo.
Kuna mtu kama Moses Phiri, kuna mtu kama Clatous Chota Chama, ana uhakika. Yaani hawa nimekutajia wanne wa haraka haraka. Wanaenda kushiriki mashindano ya nini? Ya AFCON.
Ya AFCON mwaka.
Timu ya taifa kama ya Zambia kuna mtu anaitwa Patson Daka.
Anacheza Leicester.
Patson Daka yuko Brighton.
Brighton.
Unasemaje shehe wangu?
Anaenda kukutana na viumbe wanaocheza ardhi ya Tanzania.
Ya, anakutana kwa ndugu yangu vipi? Yaani hata kwenye kubadilishana mawazo pale wachezaji. Diarra anatoka Yanga anacheza ligi ya Tanzania, anapoenda kule Mali anakutana na watu kama kina Aliou Dieng. Kuna wachezaji wakubwa zaidi ya yeye, wanacheza mataifa makubwa.
Yuko Tanzania huyo, huyu bwana yuko Tanzania, timu gani? Ile pale Yanga Africa, ilicheza shirikisho finali, unaelewa? Mtu kama Henock Inonga Baka.
Kwa watahitaji kuijua zaidi huyu anacheza wapi, tumekutania hapa.
Unaelewa sijui. Yani thamani lazima iongezeke. Yani haiwezi kuacha kuongezeka thamani. Yani thamani lazima iongezeke. Ukija timu ya taifa ya Kongo kuna watu kama hao kina Mbeumo. Mbeumo yuko Brentford Mbeumo.
Kina Mbeumo,
Kuna Wan Bissaka yuko Manchester United.
Manchester United,
Unaelewa kuna wachezaji wengi wengine wanacheza ligi ya Spain. Wapo timu ya taifa ya Kongo wanacheza pale.
AS Roma, Inter Milan wapo wengi.
AC Roma wako wengi. Kwa unakutana na mtu kama yule pale Henock Inonga Baka na kwanza wao wanajiuliza huyo anacheza Tanzania Simba Sports Club.
Watahitaji wajue kwamba yeye anacheza wapi.
Hii Simba ni nini? Wanaanza kuifuatilia kuhusu Simba. Wanaanza kufuatilia kuhusu NBC Premier League. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima thamani yetu ikue wanapokuja wachezaji wa kutoka nje ambao wenye ubora. Wakija wachezaji wenye ubora, wenye quality, sio ili mradi. Ndio matokeo yake lazima vitu kama hivyo vitokee. Wewe jifikirie mtu kama Inonga ndio kukutana na mtu kama Mbeumo, unasemaje?
Hiyo issue nyingi.
Yaani nimekosea, sio Mbeumo, sio Mbeumo. Yuko bwana mmoja anapenda kunyoa upala kama Sheshe wa Brentford. Akifunga huwa anapenda kushangilia kakaa hivi.
Yule mwamba, jina imetoka.
Jina limemtoka kidogo, Mbeumo ni Mkameruni.
Okay.
Lakini wewe Mbeumo Mkameruni, timu ya taifa ambayo imeitwa ya Kameruni ya kujiandaa na AFCON. Kaitwa beki wa Simba Sports Club Che Malone Fondoh. Kikosi cha awamu ya kwanza cha watu sio 40 50 kilichoitwa kwa ajili ya kutengeneza timu ya taifa ya kwenda AFCON ya Kameruni. Mbeumo si Mkameruni?
Ni Mkameruni.
Atakutana basi na Che Malone Fondoh yupo naye.
Ndio ataanza kuulizana.
Unaelewa wewe bwana, huko Tanzania, umetoka kwetu huko umeenda Tanzania, kuna nini huko? Anacheza Simba. Simba ndo kitu gani anaangalia anakuja, umeelewa? Kwa hiyo lazima thamani ikue, maagency wataongezeka kuja kuangalia vipaji, sio vitakavyotoka huko kuja huko, hata vipaji vyetu sisi vya humu humu ndani.
Vitoke nje.
Kuna mtu anaitwa Baraka Gamba Manyogolo huko ligi kuu ya South Africa, Chippa United, na anazima anachukua man of the match kila, yani toka amefika
Na yule mwamba duru zinaeleza kwamba Kaizer na Orlando wanamgombania.
wanamtaka, unasemaje?
Ndio matunda
Ndo matunda hayo ya maagency kuja kuangalia vipaji, kuchukua watu kuwapeleka, kuna ndo maana yake she, ndo maana yake.
ile interaction, mwingiliano, timu zetu zinaenda kuchukua wachezaji.
So wao waje kwetu tu, hata sisi tuna haki ya kwenda kwao. Ndio maana bwana Ali Samatta alitoka Simba Sports Club akaenda TP Englebert Mazembe, akaenda Mazembe, alipotoka Mazembe akaenda sehemu kama pale KLC Genk, aliimbwa.
Mazembe. Okay. Kipaji cha Tanzania.
Wazungu walimtungia mpaka nyimbo Samago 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 Samatta, wanaimba, akachukua uchezaji bora wa ligi, akachukua ufungaji bora wa ligi mpaka Genk ilienda kushiriki klabu bingwa.
Kaimba mwamba. Kafu pia akachukua.
Sasa unasemaje she? Tena akachukua sio mradi, alichukua mchezaji bora wa ligi, alichukua mchezaji bora, alichukua mchezaji bora wa mashindano ya Champions League akiwa na watu kama kina Kidiaba anashindana nao, akachukua ufungaji bora, akachukua uchezaji bora wa Champions League.
Na gang akiwa na viungo anashindana nao.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo hapo. Komposha hivyo.
Naam, kwa kuna haja ya vilabu hata vingine, Simba nani, yani klabu yote ambayo ina uwezo wa kusajili mchezaji wa ugeni, kuna haja na wao kwenda kuingia katika mabara yale kutafuta vipaji vingine ambavyo vitakuja kuongeza.
Watizame quality. Wasichukue wachezaji ili mradi tu. Ukitizama quality ndio kama hivi vitu tunavyovizungumzia hapa.
Okay.
Si umeona katika wachezaji waliokuja wa Brazil wale wote waliokuja Simba wale wakaondoka wakamwacha Fraga peke yake. Ushafuatilia feedback ya Fraga?
Fraga
Fraga kwenye under 17 kama sikosea, under 17 au under 20 ya timu ya taifa ya Brazil alikuwa ndio team captain akiwa na Neymar.
akiwa na Neymar akaja kucheza Simba Sport
Unaelewa vizuri? Akiwa na nani?
na Neymar.
Na Neymar ambaye unamuona alifika mpaka Barcelona mawapi. Kwenye makuzi ya mpira huko nyuma, kwenye under 20 kama sio under 20 hata 17 alishakuwa kapteni wa kumuongoza Neymar Junior.
Okay. Sawa, sisi tukomee hapa tuangalie mambo.
Haya ndugu yangu.